Watu wote walioko na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. That's the best of this campaign. Watu wote walio na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. Tulishindwaje kusuluhisha mgogoro wa Nyasa? Yani how dare kwamba tunaona Msigwa anafaa kupotea. How dare tunaona kwamba Msigwa anafaa kupotea. Yani kwamba tunawezaje tukawa na mahusiano ya karibu na Halima Mdee na Esther Bulaya? Ama okay, labda niseme hivi. Unawezaje kwenye meza kuu mwenyekiti ukakaa na manaibu katibu wakuu wawili ambao wake zao ni wabunge 19 walioko bungeni, alafu Msigwa akawa that much dangerous? Yaani Kigaila mke wake yuko bungeni, Salum Mwalimu mke wake yuko bungeni. Yaani kwenye chama chetu kwenye meza kuu. Kwenye meza kuu. Mimi niliongea hivyo Mtwara, nyie mjiuzuru nyie. Nyie mjiuzuru, msitupe ugumu wa maisha. Yaani haiwezekani wale ndio wanaandaa nyaraka za ushahidi wa kwenda mahakamani dhidi ya wake zao. Yaani protocol inagoma. Protocol inagoma. Yaani mimi na hapa mimi naandaa ushahidi wa kumfunga Neema mke wangu. Alafu naleta hizo nyaraka. Nikamwambia mwenye, niliwaambia jamani hao watoke hao. Wako kwenye payroll hao. Nilisema hao watoke hao. Nikamwambia nyinyi mkiwa nafikiria vizuri mnajiuzuru. Mfanye kazi yetu kwa rahisi, kwa sababu yaani inawezekanaje nani Salum Mwalimu na Benson Kigaila akawa meza kuu alafu tukashindwa kumkonsili Msigwa? Yaani mnafikiria nini? Yaani ukiwaza kwa kina kwamba hawa wake zao ni kati ya wabunge 19 na hawa ni secretariat wanaandaa nyaraka za kwenda mahakamani, wake zao hawa ni wabunge. Inawezekanaje mbunge Msigwa ambaye mmekorofishana kwa maneno maneno tu ambayo pengine hayana maana, mnashindwa kupatana, alafu Halima Mdee na wenzake ambao wanakipeleka chama mahakamani wanakuwa kwenye pati yako ya mwaka mpya ya kufunga mwaka? Sasa inaweza ikawa ni maswali rahisi, lakini yanaleta a lot of question. Why? Sasa haya mambo yote yamefika hapo ni kwa sasa tumefika hapo. Tumefika hapo. Na Kigaila huyu ambaye mke wake sasa yuko bungeni, anajua wajumbe wa kamati kuu ambao wakiziona zile sura zinakuja kwenye kamati kuu utasema fukuzia mbali hawa, nikiwemo mimi. Sasa Kigaila atafanya nini na Salum atafanya nini? Anajua misimamo ya wajumbe wa kamati kuu. Anajua, anamjua Lema, anamjua Heche, anamjua Lissu, ananijua mimi. Kigaila ndio anasimamia chaguzi. Anajua mke wake labda ana mpango wa kurudi Chadema. Lema akiwemo maneno yatakuwa mengi. Ondoa Lema, panga mtandao. Yaani kwa mfano unampaje mtu ambaye mke wake yuko kwenye bunge hili ameingia kinyemela? Unampaje nafasi ya unaibu katibu mkuu? Anaendelea kuwa naibu katibu mkuu wawili, alafu wao ndio wanasimamia shughuli za uchaguzi. Watapanga kamati kuu wakitaka kupanga kamati kuu, kwa sababu wake zao wanaweza wakataka kurudi ndani ya chama, wanaweka watu ambao watawarudisha. Haina busara. Yaani wale walitakiwa waambiwe hivi, sikiliza, tokeni, jiuzuruni kwa maslahi ya chama. Lakini unaulizwa bana, wewe tunasikia mke wako yuko bungeni. Mimi na mke wangu hatuongeage mambo ya siasa nyumbani. Majibu ya kipuuzi kabisa hayo. Lakini mshahara mnakula naye, ada mnalipa na mshahara wake, alafu amuongege mambo ya siasa. Ile hela anatoa wapi? Anauza petroli? Amekuwa Bakhresa? Sasa unajiuliza kwa nini? Sasa niseme tu kwamba lini ulianza kumuona Freeman amekengeuka? Brother, sikiliza. Nimesema hivi, neno kukengeuka labda linaweza ikawa ni neno baya zaidi kulitumia kwa kaka. Kufika kwenye saturation point iko hivi jioni. Unaweza ukafanya kazi kwa muda mrefu sana, afu ukafika kwenye saturation point bila kujua umefika kwenye saturation point. Yaani umefika kwenye, yani brain umechoka, lakini sasa ili ujue umechoka huwa lazima uzunguke na watu wanakuambia ukweli. Bana kaka, this is not right. This is not right. Ukizungukwa na watu ambao hawakuambii ukweli, Ukizungukwa na watu ambao hawakuambii ukweli, nini kinatokea? Tuendelee, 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 tuendelee. Tuendelee. Sasa sio kukengeuka, mimi nasema amefika kwenye saturation point. Ndio sababu kwa mfano alitakiwa tuone mtu kama Salum, mtu kama Benson Kigaila ni hatari kuendelea kuwa meza kuu kwa sababu wake zao wako bungeni.
Alitakiwa aone kwamba wakina Halima na Esther Bulaya kuja kwenye sherehe yangu ya kufunga mwaka is a risk kwa wanawake wengine ambao alitakiwa aone. Yani hivi vitu kama uvioni ndio nasema unakuwa umefika kwenye saturation point. Anatakiwa aone hivi, mwenyekiti anatakiwa aone hivi, kumwambia Mama Samia achangie kanisani wakati maridhiano yamekwama, watu wanatekwa, watu wanapotea, 4R zimekufa, kumwomba mchango wa kanisa was wrong idea. Anatakiwa aone was wrong idea kwamba wewe unataka kuwa mgombea urais alafu unakuja unamtengezea bang adui yako kwenye kanisa zima la KKKT wakati huo maridhiano hakuna. Kumbuka haya mambo yanatokea maridhiano, vikao vimesha kufa vyote vya maridhiano. Watakiwa uone. Na mnakumbuka na sisi tuliambiwa Askofu Shondo na mimi nilimuuliza kaka kwa simu, huyu mama imekuwaje? Mbona kaibukia huku? Wakaniambia ni Askofu Shoo. Sema ni Askofu Shoo. Tukaanza kulima Askofu Shoo. Ta, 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 lima, lima, lima. Askofu Shoo naona akasema sio mimi, ni mwenyekiti. Sasa unajiuliza, sasa nasema alikuwa wazo baya, alikuwa wazo la rushwa. Sababu ni ujenzi wa kanisa na mwenyekiti ana commitment sana ile kanisa, lakini alitakiwa tuwaone hii italeta nini? Italeta maswali kwenye wakati ambako kuna maridhiano yamekwama, kuna watu wametekwa hivi na hivi, huyu anakujaje? Kwa mfano mimi nakwambia kuna dada mmoja alipiga simu diaspora wa chama chetu, yuko top hapa. Akasema jamani, mwambieni Lissu achukue fomu, hiki chama kimeuzwa. Sasa hivi naona yuko karibu na una uzuri wa hii kampeni, hii uzuri wa hii kampeni, uzuri wa kampeni. Watu wote walioko na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. That's the best of this campaign. Watu wote walio na mwenyekiti mchana tuko nao usiku. Na wanawake wote hao wanaotaka viti maalum wanafanya kampeni double double. Wote wanapiga simu usiku na wanatuma mafuta kwa Lissu mchana. Na tumekubaliana nao wafanye kitu kinaitwa passive campaign, wasiwe wakali sana, wasiwe wapole sana. Wajumbe wameamua hivi, tunakuja kufanya mabadiliko. Umeshawishi imeshindikana. Kwenye uchaguzi wa urais wa Zambia, mimi kazini wangu alikuwa kule. Nikamwambia mimi nimepata feelers kutoka kwenye some point kwamba Lungu anashindwa. Lungu anashindwa, akasema over my dead body. Huyo rais wa Twitter huyo, nani ashindwa na Hichilema alikuwa mtu wa kutweet sana. Anafanya kampeni kwa Twitter. Siku ile ya uchaguzi wa Zambia, mawakala wa serikali, yani mawakala wa chama tawala ndio walidhibiti kura isiibiwe. Yani ilitokea, yani tumechoka sasa. Leo amuibi. Yani karani aibi, wakala aibi. Lungu akaangushwa. Sasa tunakuja kwenye uchaguzi hapo. Na this is what I see. Kabisa, this is what I see. Huu uchaguzi isipofanyika infiltration ya kuharibu, ambao naogopa ikifanyika kwa nguvu, legacy pia mwenyekiti atakuwa mbaya. Mwenyekiti huu uchaguzi hawezi kushinda. Take my word. I know this game. Najua kwa sababu nafahamu watu wengi. Yaani mtu genuine pale kwa mwenyekiti labda Boni, Kileo, Asenga, John Mrema, Kigaila, Salum, Naftali. Lakini nakwambia kuna wengine wengi. Mimi si nimekuja hapa leo siku ya pili ya tatu, si nimekutana nao. Kaka tuko pamoja, tuko pamoja nini sasa? Kwa sababu hatuna biashara, tuko pamoja nini? Yaani mimi na wao hatuna biashara, tuko pamoja nini? Tuko pamoja nini? Yaani kama kaka tuko pamoja, tuko pamoja nini? Tuko pamoja nini? Hakuna mwanamke wa BAWACHA mimi siongee naye. Mheshimiwa, tunawaelewa sana, mwambie makamu, mnatuelewa nini? Na hii fear ni mbaya. Na ndio nasema hivi, tumejenga chama gani? Kwamba watu wanaogopa kujiexpose na mabadiliko. Tunajenga chama gani? Tunapigania mabadiliko gani?